Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni ama Magharibi wikendi awamu ya pili. Wanaharakati na wanafunzi wa taasisi ya Matili wamekataa uamuzi wa mahakama ya Bungoma kumruhusu mwanakandarasi kupiga mnada mali ya taasisi hiyo. Wanafunzi hao na wanaharakati wanadai kushtushwa na kughadhabishwa na uamuzi wa jaji wa mahakama kuu ya Bungoma Rose Ougo kuruhusu mwanakandarasi huyo kupiga mnada mali ya kibinafsi ya chuo hicho. Elimu ya wanafunzi wa taasisi ya Matili ambao wengi wao wanatoka katika familia maskini sasa iko katika njia panda, huku wakitoa wito kwa serikali na viongozi wa mitaa kuingilia kati na kuokoa elimu yao. Kwa mengi zaidi tupate taarifa hiyo kwa uketo.
The respondent is executing against had already been paid. That is it. It's a serious evidence. He has already been paid, and that is what the commission is saying. It's a fraud. It is a blatant theft of public funds, abuse of the court process. Where do you want the public, the Matili institution to go to? Because by the time we go to the Court of Appeal and get the stay to challenge the entire position of this honorable court, probably the institution will have been closed down. What will happen to the students?
Court of Appeal declined a stay. They are back again.
No, my lady, that's not the position. EACC was not party to that. That was before EACC.
Please take this ruling to the
No, I'm not, my lady.
No, Mr. Kibet, with due respect, just take this ruling to the Court of Appeal this No, they are back again.
My lady, it is my duty. My lady, with due respect.
Here.
Yes.
We are here to stand with our institution.
Yes.
No property of our institution is going to be touched.
Yes.
And we are here to support our principal, Madam Judith Sante, over time within Bungoma North and the whole of Kenya.
Yes. Yes. Yes.
So we are here to state in the strongest term possible that the game that Ramagoni has played with Matili, we are going to allow it. We are not going to allow it.
Yes.
Matili is going to remain a center of academic excellence.
Sasa huyo Ramagoni akuja kuchukua hii shule, mimi hata nizimia nyota yangu.
We are appealing on the administration of the national government to move in very fast to make sure that the institution and the students are saved from these embarrassing situations that can make the students lose track in their studies. So as much as there is a debt which is being contested, they should also listen to the EACC's report so that let the judicial route give some room for evidence to be given out.